Hivi ilikuwaje nikakuta kwenye ile nyumba pale?
Kwanza dadangu, nashukuru sana madam kwa kunisaidia. Yaani na changamoto nyingi sana.
Changamoto? Changamoto gani nilokukuta?
Yani nyumba ile imejawa visa, kila kukicha kaka na dada ni mapicha picha. Yani nyumba ile kila kukicha kaka na dada ni mapicha picha. Ona lile chozi la mnyonge.
Shem, nini kinaendelea?
Za saizi Shem,
Salama.
Sasa hivi jani.
Sidhani kama salamu yako inaweza kubadilisha hichi ulichokianzisha. Ni mara ngapi nimekuwa nikikukanya kuhusu kuwa na mazoea na mke wangu pamoja na shemeji yangu. Kama unahitaji kuendelea kusurvive, kaa mbali na familia yangu. Nadhani tumeelewana.
Anamaanisha nini sasa?
nafikiri ni mambo ya kifamilia yanamsumbua, ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi na changamoto nyingi, lakini nikipata nafasi nitakuelezea. Ila kwa sasa hivi nilikuwa naomba nikawaangalia wadogo zangu nyumbani.
Kwa hiyo hali uliokuwa nayo unafikiri naweza nikakuruhusu uende nyumbani? Kuwa mvumilivu, utulie hapa kidogo. Ukiwa sawa mimi nitakuruhusu uende huko unapotaka.
Sawa. Lakini ulivyonisaidia nilikuwa sina hii au sijui nitakuja niende nayo.
Kuhusu hilo t-shirt wala usijali, t-shirt nimekuachia. Kwa hiyo baki hapa, ukiwa sawa mimi nitakuruhusu uende nyumbani. Hivyo hauko sawa.
Wadogo zangu sasa nyumbani.
Haupo sawa, nitakuruhusu wakati hauko sawa. Kaa hapa kidogo, ukiwa sawa then mimi nitakuruhusu uende huko unapotaka kwenda. Vumilia kidogo uwe sawa.
Ila toka nimefika hapa kwenye hii nyumba naona unaishi mwenyewe. Kwani mume wako yuko wapi?
Amesafiri tu kikazi mara moja.
Sasa kama mume wako amesafiri, imaji akinikuta itakuwaje? Sasa atanifanya kitoweo.
Hamna chochote kibaya atakachofikiria, ni binadamu tu anaelezekea, tunamueleza ilivyokuwa, anaelewa.
Basi mimi nakushukuru kwa ubinadamu wako. Naomba mimi nikanyoshe miguu nitembee tembee kidogo.
Hamna shida, kwa makini tunapoenda.
Sema nini Pele? Oh. Kwa mimi sikuelewi mwanangu. Jana tumeondoka tumefika hapa tena tumekaa tena vituo kibao mwanangu. Mimi hata sikuelewi mwanangu. Hapo unajua senyewe wanted tunatafutwa ujue. Hapo tunatafutwa tukionekana si mali ujue. Mimi hata sikuelewi mwanangu. Ah.
Unajua shida yako nini mboi? Wewe mapepe. Punguza mapepe basi.
So mapepe, shida wanted tunatafuta ujue si hapa. Sio wote mahali ujue, tukionekana ujue mahali ujue. Tushakuwa ma wanted ujue.
Kwa hiyo na mimi napenda nini kukaa hapa baba mdogo? Au na mimi nanicholesha tu hapa, siogopi yale yanayotokea hapa mdogo.
Ya Peter, samahani kidogo, mimi njaa inaniuma, sijala tangia jana.
Kwa mbona sielewi wa ndugu zangu nyinyi? Eh? Mbona sielewi?
Naam.
Kitu gani mnaniletea leo?
Naam.
Shida tukuelewi, vituo vingi.
Ah. Hebu nisikilizeni bwana. Nisikilizeni nyinyi. Ili janga la kwetu wote hapa. Si mnanielewa? Janga la kwetu wote hili.
Mhusika mkuu wewe.
Alafu jiangalie ba mdogo wewe ujue.
Naam.
Unanchoa.
Naam.
Hadija wewe. Poa, nisikilizeni wanangu. Mimi sipendi kukaa mapolini kama hivi mjue. Mimi naona cheche vile vile mambo yangu kibao na stick. Sasa ananicheki hapa mimi namjibu, sijui ninachomjibu chochote hapa.
Sasa tunafanyaje? Sisi tunakufuata wewe, sisi tunakufuata wewe ujue mimi kama
Acha mapepe, acha mapepe. Sisi anakuja ya sister tu hapa tunaondoka, acha mapepe. Mbona kama hivyo?
baridi, sasa sema poa.
Alafu mimi sipendi wanaume dhaifu babu. Oa kiume kaza ba mdogo.
Mwanzo alikuwa kike.
Oa tulia basi na wewe. Jibu ya mama Amina mdogo.
Naam.
Alafu naona wewe mnanicholesha. Mimi najikataa. Alafu mtajua mnapambana nyinyi maisha yenu vipi.
Sasa Peter unaenda wapi?
Achana na mimi. Alhamdulillah. Oa nisikizeni kina mama, fuateni.
Ah, mnaenda wapi babu?
Wewe kwa sikuelewi babu. Nifuate mimi, message ishaingia sister babu, endelea kukaa hapo hapo jicholeshe sasa.
Ah, sema nyewe vituo kibao babu. Ah.
Achana naye.
Twende. Mimi namwamini huyu.
Oh, tuondoke mjomba. Achana naye.
Ah, sasa nyewe mnaniachaje wanangu? Sio kweli babu. Ah.
Yaani nakwambia mimi pale si namtia mtu ngeu. Yaani nataka shari. Yaani na ninavyolipenda sasa. Ninavyokuambia sitaki kuelewa yote. Maana naona ananishauri akili yangu. Dada wewe, taratibu. Umo ndani unaingia kufanya nini? Hujui kama kwa mume wa mtu umo? Mjaruta mparamia ukuta. Unaingia kurupu kurupu kama vyoo vya gesti umo ndani. Hujui? Sio unatumulia macho kama umebana na mlango mjaruta mparamia ukuta usijisikia vibaya eh?
Unaulizwa wewe mwenye macho kama mjusuguruguja. Aya, humu ndani uko unafuata nini kwa shemeji yangu?
Umesimama hapo nganyu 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 kakisiki cha mpingo.
Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho?
Taratibu dada. Kwa mume wa mtu umo. Sio choo cha gesti ki wala gesti kusema unaenda huko kufanya mambo yako.
Ndio tuambie humu ndani uko unafuata nini kwa shemeji yangu? Na chupa lake utafikiri anaenda odini.
Hebu nipishiege mie huko.
Muone kwanza macho alivyokutoka kama mjusi kafiri wewe.
Wewe. Una haya dada wewe kwa umeza watu kitu gani humu na mchupa wako kama unaenda odini kitu gani hasa?
Umemfanya nini huyu? Umemfanya nini huyu ndani?
Ojama nyumba ile ni mauzauza, kaka kibenteni wadogo ndo wanajiuza, wachagui rika yoyote wanabaruza, washaruka Manzese Buguru ni mpaka Buza.